Mkumbuke na kuingia na nini na Pampers hapo mnadharauliwa hapo, mnaleta
Hatulitaki. Shida nini?
Mechi ilikuwa ni nzuri, vijana wamecheza mpira mzuri sana, lakini quality ya DR Congo imekwenda kutugharimu na kushindwa kupata matokeo, hata kupata ile on target ambayo labda kama ulivyoniambia.
mnapeleka makamera.
Lakini mimi naamini kabisa Watanzania wengi wanakuwa wanaipoteza timu yao ya taifa.
Tanzania.
Naam, baadhi yao wanakuwa wanaipoteza timu ya Tanzania Taifa Stars kwa sababu huwa wana maneno sana. Juzi kati tumetoka kuwafunga Guinea, tumeenda airport, tumewabeba wachezaji, tunaanza kuongea kila kitu kama kocha. Kwa hiyo mimi naamini bado nafasi tunayo. Waendelee kuwasupport wachezaji, tusiwavunje mioyo. Tumebakisha mechi mbili. Mimi naamini nafasi ya kwenda Morocco tunayo.
Bwana Sam, wanasema ni kama mwalimu Hemedi Morocco, mchezo umempalia, timu imempalia. Wengine wamefika mbali, wamesema kama ameshindwa kuisaliza Geita Gold kwenye ligi kuu, tunampaje timu ya taifa? Hafai.
Hayo mimi naamini ni maneno ya mashabiki. Maneno ya mashabiki huwa wana maneno mengi sana. Lakini asilimia kubwa ya shabiki anashindwa kuangalia mbinu za kocha na wachezaji, kitu gani ambacho wanakifanya. Tumetoka kutoka nao hawa Suluhu kwenye AFCON iliyofanyika wapi? Iliyofanyika Ivory Coast bila kufungana. Kongo hawa hawa. Si ndio? Walikuwa moto kweli kweli. Kocha alikuwa huyu Morocco. Kwa hiyo ni lazima tuamini kwamba mpira wa miguu huwa na matokeo ya kikatili sana, na pia tumuheshimu mpinzani ambaye tunakutana naye. DR Congo wana wachezaji ambao wana quality kubwa sana, ambao ni tegemeo. Ukiangalia mfano mzuri ni Fiston Kalala Mayele. Leo hii ukimchukua aje Tanzania hapa, yeye ndo anakuwa namba 1 players Tanzania, lakini kwenye first 11 ya DR Congo anakaa bench. Ukiangalia kuna watu ambao wanakuwa wanafanya vizuri sana katika ligi za nje ambao ndo wanakuwa wanaanza kwenye kikosi cha DR Congo. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini kwamba tulikutana na timu ambayo imetuzidi uwezo. Tukubali hilo. Na hii spirit ambayo wachezaji wameionyesha kwenye mechi ya kwanza Congo na hii ya nyumbani, hiki kiwango ambacho tumekionyesha, tutakapocheza na Ethiopia mimi naamini tunaweza tukafanya vizuri, au Algeria watakapokuja. Hiki wachezaji waamini kabisa kwamba kuna kitu Tanzania wako nyuma yetu wanakihitaji kutoka kwetu. Wakijitambua, makocha wetu wazawa ambao ni Kiemba, Morocco pamoja na Mgunda na Julio. Mimi naamini watakaa na vijana wanafahamu vizuri kuwatengeneza, kufanyia counseling ili wajitambue kwamba sasa hivi tunahitaji kwenda nini. 27 sisi ndo tuna host mashindano hapa, si ndivyo?
Kwa kikosi hichi sasa tutatoboa kwa mpira huu.
Naam, bila shida, kwa sababu tukitengeneza consistency nzuri ya 25 na 27 tukienda pia tutakuwa tunawastua wapinzani ambao tutakuwa nao. Mimi naamini tutafanya vizuri.
Wanasema kama kurugenzi ya ufundi ya timu tunaua au.
Kuna wachezaji ambao ni wazuri tu. Mfano mzuri ni kama Mbwana Samatta. Si kwenye game ya kwanza alikuwa hayupo, lakini game hii alikuwepo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kocha anaangalia. Kama leo kuna vitu kaviona, anaweza akamuita Msuva, si ndivyo? Akamuita Gamba Majogoro. Kwa inatokana na kitu gani ambacho yeye anakihitaji kwa mchezaji akaenda kuniofa. Kwa hiyo tusiwe na maneno mengi tukawa walimu kuwazidi walimu ambao wamekwenda shule kusomea taaluma yao. Tusiwe na maneno mengi wa Tanzania. Leo hii tulimsifia Morocco kwenye mechi tumemfunga Zambia. Huyu huyu Morocco ambao watu wanamdrop, tumeenda kumfunga Guinea, watu wakashangilia sana. Leo hii kwa nini umdrop? Kwa kikubwa ana numbers nzuri sana toka ingie Stars. Kwa hiyo mimi naamini tuendelee kuwa support wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Mimi naamini tutakwenda Morocco 25.